Da, alikuwa tu mzima huo. Alafu juzi kabaka na wanaume 10.
Baba Karobo, yaani iko hivi, hatuwezi kumwacha Kizibo katika hali hii. Ni lazima tumsaidie hata kama alitukosea kiasi gani. Mume wangu, sisi ni binadamu na ni lazima tuwe na ubinadamu kati yetu. Huyu ni mdogo wako, hata kama alitukosea, tena ni mdogo wako kabisa wa damu. Hatuwezi kumwacha katika hali hii.
Mke wangu, ni sawa, huyu anapaswa tumsaidie, lakini kila nikikumbuka aliyokuwa anayafanya pale nyumbani, na unajua ni mambo gani aliyafanya pale nyumbani, akatukwaza tukamtimua nyumbani, alafu unasema tumsaidie, lakini moyo wangu unaogopa hivi, yaani unaogopa kumsaidia mdogo wangu. Ukiangalia hali yake na ukiangalia haya mazingira ambayo tumemkuta hapa na ushahidi wa watu wanavyozungumza, ni hakika huyu kabakwa, lakini moyo wangu ni mgumu kumsaidia, naogopa, yaani unanikataza kabisa.
Alinichukua akanifanya hivi. Nataka tena. Ai, tamu. Tamu sana.
Baby, piga moyo konde, tusahau yote yaliyopita. Mimi naomba kwa wakati huu tumsaidie Kizibo.
Sawa, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70, na kwa hali hii ni bora nimsaidie mdogo wangu. Niombe vijana mnisaidie kumbeba ili tumpeleke kwenye gari niende naye hospitali.
Viki shoga yangu, kama roho ngumu yenyewe ndo ile, basi nimeshindwa mimi. Yaani shoga yangu, ilikuwa nikaribia tu kufika katika ule mjumba, nikazisikia sauti za ajabu. Isitoshe kilichonichanganya zaidi, ile nakanyaga tu nasikia sauti ya baba Karobo inaniita. Na nilivyojaribu kupiga hatua mbili tatu, eti nikasikia sauti ya mwanangu Karobo ikiniita. Ile nafumba macho nafumbua. Yaani shoga yangu huwezi amini. Kitoto kidogo cha kiume kimetokea wapi lakini katika ule mjumba? Yaani kiukweli Viki, mimi nachoka sana. Yaani sio kuchoka tu, nachoka kupambana kumtafuta baba Karobo kwa njia ya kichawi. Nitajaribu kufanya njia yoyote ili mradi baba Karobo arudi mikononi mwangu, lakini sio kwa njia ya kichawi. Yaani sio kwamba nimechoka tena kumtafuta baba Karobo, la hasha, lakini nimechoka kumtafuta baba Karobo kwa njia ya kichawi. Wacha nijaribu kwa njia ya kawaida, huenda nitafaulu. Lakini kwa imani yangu naamini ipo siku nitampata baba Karobo.
Sonia rafiki yangu, na ndo maana toka awali nilikuuliza una roho ngumu, na kwa kinywa chako kanithibitishia roho ngumu unayo. Ndio maana mimi nikakuchukua kupeleka kwenye lile lijumba, lakini ulioyafanya unayajua wewe. Mamangu, kesi mimi na wewe tumemalizana, ila pia sio vibaya kama ulivyoweza kuongea hapa. Sio kila kitu lazima tutumie uchawi. Wewe ni mtoto wa kike, Mungu fundi kajua kukuumba, mtoto kaumbika vizuri. Basi sio mbaya kama endapo ilo umbo lako utalitumia kumtega baba Karobo na ukaweza kumrudisha kwenye maisha yako. Kama mnavyojua, wanaume wanatekeka kwa vitu vidogo vidogo sana. Sonia, wewe ni mzuri, una macho, una lipsi nzuri. Unataka nini tena mama?
Za saizi jamani.
Salama.
Salama. Naona mpo kwenye kikao kizito.
Bora shoga yangu ulivyokuja. Yaani Viki amenipeleka sehemu hiyo inatisha. Na uwanga wangu wote sijawahi kufika sehemu kama hiyo. Huyu baba Karobo atakuja kumtoa roho mimi jamani. Na mimi moyo wangu umekataa kabisa kumpenda mtu mwingine. Sijui kwa nini. Ama kweli nimeamini kweli upendo wa kweli haufi. Nampenda sana baba Karobo.
Sonia shoga yangu, kilichonileta hapa sio hayo masuala ya baba Karobo. Kilichonileta hapa kuhusu mume wangu Mkumbi. Toka ile siku nimekuja hapa kwako nimelala nje. Mimi na mume wangu maelewano hakuna kabisa. Yaani mpaka nakosa amani shoga yangu. Kwa hiyo shida yangu nataka unisaidie. Kitu kikubwa kuhusu yule mtoto wangu, ameolewa bado akiwa ni mdogo sana. Kwa hiyo maelewano mimi na mume wangu hakuna kabisa. Nataka unisaidie Sonia. Ni jinsi gani ambaye nitamfanya mume wangu hawezi kunielewa. Mimi sitaki kuwa na malumbano na mume wangu. Ukiangalia kama mtoto tayari kashaolewa na maji yakimwagika naamini kwamba hayazoleki. Kwa hiyo unanisaidiaje? Kwa sababu nimekuwa mashoga yangu. Nahitaji msaada kutoka kwako. Pia nahitaji mawazo yako. Yaani Sonia, nakuomba ushauri, alafu unakaa chini unaanza kunicheka. Ni kipi sasa kichekeshacho?
Sio kwa ubaya shoga yangu. Yaani naona kama vile mzigo wako ni mdogo sana, unavika. Tofauti na wangu ni mkubwa zaidi. Hebu imagine kumtoa mwanaume ambaye alikuacha kwa mwanamke mwingine arudi mikononi mwako. Hivi unahisi kazi rahisi? Lakini wakwako wewe bado uko naye. Yaani kazi ni ndogo sana, ni ya kujibebisha bebisha tu. Atakaa sawa tu bwana. Mimi naamini atabadili tu mawazo. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Roy, wewe ni chai kwa Mkumbi. Unakoma wapi mamangu? Kwa jibebishe, mpe mapenzi yote yale ya uvunguni yale. Mimi naamini atabadilika tu. Lakini kumtoa mume wangu kwa mwanamke mwingine, ili swala linahitaji utatuzi wa hali ya juu. Ipo hivi, Daviki, Roy, nahitaji tushirikiane sisi wote watu watatu. Tueletu hili. Ningeomba tungeanza na jambo langu kwanza la kulitatua la hili baba Karobo. Kisha ndo tungeingia katika jambo lako kama litakuwa bado halijasovika. Au unasemaje Viki?
Sonia, hilo limekaa sawa. Kikweli jambo lako ni zito sana. Lakini la shoga yangu hapa, hela kwake ni jepesi, lina mzani unapimika. Kwa hiyo kiukweli sio vibaya kama sisi tutaanza na jambo lako alafu tutafuata la bibie. Hiyo kwangu naona iko sawa kabisa. Hamna kipingamizi kwa sababu huyu mume wake anaishi naye, lakini wewe ulishaachika, unataka kumrudisha. Mama, hapo pana ugumu wa huyu muda wote tu, najua furukuti tutampata tu. Kwa hiyo tuanze na la kwako Sonia.
Ehe, hiyo imekaa poa sasa. Kwa hiyo tunafanyaje ili baba Karobo harudi mikononi mwako?
Nimepata wazo.
Maskini anti, pole. Hivi nani amekuloga eh? Maskini amekuwa mwehu. Ah, na kuonea huruma.
Sasa mke wangu, ni afadhali tumemsafisha na hata muonekano wake umebadilika, ni tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Lakini sasa kama ulivyosikia, inasemekana amebakwa na watu 10. Kinachotakiwa hapa ni tumchukue huyu tumpeleke hospitali ili tuchunguze labda kama amepata majeraha yoyote, maumivu na vitu vingine, ila awe sawa kabisa.
Haswa hilo ndo tunalotakiwa tulifanya hapa, na inabidi tufanye kwa haraka zaidi kabla hajapata madhara mengine, maana hatujui kitu kilichomfanya awe chizi. Lakini pia inatakiwa tulipambanie hili haraka sana iwezekanavyo. Haiwezekani tu mtu anakuwa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo inatakiwa tujue chanzo, nini kimesababisha mpaka amekuwa hivi.
Dada, umesema nimkorogee uji kizibu?
Ndiyo, mkorogee, hakikisha unaupika vizuri. Umwekee na vikorombwezo kama Blue Band, maziwa ili uwe na ladha. Si unaona hali yake?
Sawa.
Baba, kwani anti Kizibo ni nini kimemkuta? Maana naona amekuwa mwehu.
Joan, na hata sisi hatujui kilichomkuta mpaka amekuwa hivi anti yako. Lakini kwa sasa hivi inatakiwa tumpeleke hospitali, kule ndo watatuambia nini kimemkuta mpaka amekuwa hivi. Kwa hiyo usijali, atakuwa sawa anti, sawa?
Sawa baba, lakini namuonea huruma.
Mbona kama baba Karobo na Mdoli wapo kwenye matatizo? Na kama kuna mtu anamzungumzia hapo. Lakini mbona simuoni? Ni nani? Au ndo ile giza tulikuwa tunaiona ikiwa inatusumbua? Mbona Mdoli amevaa kacha? Haya matatizo yameanzaje kuingia humu ndani? Sasa nitaisaidiaje hii familia? Na inabidi tuwasaidie kabla haya matatizo hayajawa makubwa. Hebu nimkimbilie mkuu.
Sasa waifu, baada ya kumpatia uji inabidi tumpeleke hospitali. Hatuwezi kuendelea kukaa naye humu ndani aliyakuwa matatizo aliyomkuta baada ya yeye kubakwa hatujayajua. Tumeelewana?
Sawa, haina shida.
Basi Joani, kaa na anti, sisi tuko ndani, sawa?
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Kisa bando? Hapana. Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena. Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000, na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute
Chris Bando, bei Kitonga.
Itakuwa Salome bado ananipenda, lakini mbona kaniambia kaolewa, lakini sio kivile. Anyways, mimi ndo mwanaume wake wa kwanza tokea tulivyomaliza darasa la saba. Hivyo basi naamini atakuwa bado na mapenzi na mimi.
Fasheni, ina maana ndio umenichukia kiasi hicho? Mbona unanishtumu pasipokuwa na makosa? Nimekuambia Rufa alikuwa ananiomba msamaha tu, lakini wewe hutaki kunielewa. Lakini ndio kwanza unanihukumu kwa kile ambacho umekiona mwenyewe. Lakini ukweli wowote, niamini mimi, sina lolote na Rufa.
Mungu wangu, afadhali nimekutana tena na Fasheni. Ina maana Fasheni wangu bado yupo, hajafa. Yaani tokea tulivyoachana darasa la saba, hatimaye leo tena tumeonana. Lakini mimi tayari nimeshaolewa na mwanaume ambaye simpendi.
Wife. Wife. Salome mke wangu. Ina maana ninavyokuita unisikii? Muda wote unakaa naongea na wewe afu kwenye mawazo mazito. Unawaza nini? Alafu muda wote unakaa unawaza, afu unakaa unajichekesha peke yako. Tizile kuna kitu unafurahia. Nini kinakufurahisha? Ina maana kuna kitu kinakufurahisha, si ndio? Salome, acha ujinga. Mimi ni mume wako na nahitaji heshima kama mume ndani ya nyumba hii. Kwa unapoongea na wewe nahitaji unisikilize. Mbona umeanza kubadilika siku hizi mke wangu? Basi kuelewi sana.
Ivan, siwezi kukuheshimu kwa sababu wewe unanipiga kila siku mimi kama ngoma. Mimi sijaja kwako ili wewe unanipiga piga kila siku. Mimi nimekuja kuolewa wala sio kupigwa pigwa. Yaani wewe unanichukulia mimi kama toi kwako. Muda wote unanipiga piga tu, unanipiga piga tu. Mimi nahitaji matunzo wala sio kupigwa pigwa.
Ina maana wewe umeanza kunipanda kichwani kiasi hicho, si ndio? Salome, kumbuka mimi ni mume wako na ndiye nilikuweka hapa. Alafu unanitegemea mimi. Mimi ndiye kila kitu kwako. Unawezaje kunijibu unavyojisikia unapoongea na wewe? Unawezaje kunipanda kichwani kiasi hicho Salome?
Ushaniharibia mudi yangu.
Wow, dada huyo.
Dada yako nani? Hivyo una akili sawa sawa? Aya mandoo kwani usitoe ukaoshe nje huko? Wewe mbona mchafu mchafu wewe? Yaani upo kama zamwamo mtu ambaye haeleweki.
Dada Lemi. Yaani hujalala hapa, hujui nini kilichotokea mpaka mimi naosha ndoo hapa. Alafu nafika tu unaanza kunifokea. Kweli dadangu? Yaani badala ya kunisalimia unanitukana. Huo sio utu.
Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unanifanyia hivyo? Mbona mimi naishi vizuri tu na nyinyi? Naishi vizuri sana na familia yenu. Lakini wewe peke yako ndo ambaye unipendi. Nashindwa kuelewa wapi nimekukosea.
Jaisani kijana wangu, achana naye. Nimesikia kila kitu. Ehe, Remi, naenda kuchoka sasa. Hata kama mimi ni mzazi wako, nimeshaongea sana vya kutosha, lakini mbona sio muelewa wewe mtoto? Kuna vingine vinanichosha. Hebu niambie, wewe unataka nini? Unalala nje, hutoi taarifa yoyote, tunashindwa kuelewa. Eh? We mzima, umetekwa, umekufa au kitu gani? Hebu niambie binti yangu, unataka nifanye nini mimi mama yako, ili ujue mimi niko pamoja na wewe kwa kila kitu, halafu hutaki kunielewa. Kwa nini lakini?
Mama, mi ni mtu mzima, naelewa kila kitu ninachokifanya. Kama vipi funga mnyororo hapo, nifungie ili niwe mlinzi wako. Na ukiona haitoshi, nifungie ndani kwako ili nisiweze kutoka kabisa. Si ndio unachokitaka hicho?
Ama kweli we mtoto changamoto. Haya, kwa nini unamtukana mwenzio? Kitu gani kakukosea mwenzio? Kila siku ndani mnapenda kuzozana kila siku eh? Umetoka huko ukija tu we na Jaisani. Kipi mnachogombania na we na Jaisani? Au anakubana humu ndani? Sema, maana kila siku kumtukana, kumfokea, kumtukana, kumfokea. Mpaka unamkosesha raha mwenzio Remi. Kwa nini? Eh?
Nini kinaendelea hapa mama?
Si dadako Remi katoka huko alikotoka, sijui kalala wapi, kafika hapa anaanza kumfokea mwenzie. Yaani sijui upoje mtoto.
Yaani mama, huyu binti yako analaana. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi ni dada yangu lakini nimeshamchoka. Sema hiyo ni kwa kuwa ni dada yangu tu. Lakini bila hivyo ningekuwa nakufumua kila siku. Nimeshachoka mambo yako. Wewe kwa nini unamfokea kila siku Jason? Yaani kwanza haulali nyumbani na ukirudi hapo ni kumfokea Jason na hujui ni ndugu yetu. Alafu sichotambua sisi ni watoto wa kiume. Sio natufokea tufokea tu ovyo ovyo. Alafu tunakustiri tu kwa sababu ni dada yetu, tunakuheshimu lakini wewe haujiheshimu. Yaani natamani siku ujichanganye tu, unifokee angalau urushe hata kofi nikuoneshe namna gani mimi ni mtoto wa kiume utakiwa uniheshimu. Yaani wewe ni dada yetu, ni mtu mzima, tunategemea wewe ndio utuongoze sisi wadogo zako, lakini wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutuharibu sisi wadogo zako. Nini unafanya sasa hichi? Naona dharau zimesha kuzidi dada yangu. Tunaishi na wewe vizuri, lakini wewe unakuwa mtu wa kwanza kutuletea dharau sisi wadogo zako. Huyu unaomfokea kila siku huyu ndo anatusaidia hapa nyumbani. Mara kwa mara anatusaidia na wewe unakuwa haupo hapa ndani. Usione tumekaa kimya. Tunakuvumilia tu Dalemi, lakini kiukweli tumesha kuchoka. Tumekuchoka. Na usimfanyie hivi Jay. Usione kama tumemsaidia tu. Huyu ni zaidi ya ndugu yetu sasa hivi. Mbona unakuwa una huruma lakini dada? Na tena hizo hasira zako wewe unamalizia huko huko, usituletee kisani chako hapa nyumbani. Mama, kuna siku utakuja kukuta nimeshampiga huyu. Sitaki lawama mimi.
Basi kaka, cool down. Wewe nyamaza tu ndugu yangu. Sema mimi inanipendi sana anapokuwa ananifokea. Najiulizaga nimekosea nini? Yaani mpaka nakosa majibu. Haya basi, aseme mbele yenu sehemu gani nimekosea.
Hebu nenda ndani huko ukavue hiyo miguo yako. Sijui limelala wapi. Linakuja asubuhi hapa na kutuletea minuksi.
Mama, cha kwanza ongea na hawa vijana wako. Waachane na maisha yangu. La sivyo nitawakomesha.
Baba Karobo, kama ulivyomsikia daktari huko hospitali alivyosema, ni kwamba Kizibo hajaathirika huko chini kwa tukio la kubakwa, isipokuwa amesema kwamba akili yake tu ndio itachelewa kukaa sawa, na hapa alipo hajitambui kama unavyomuona. Hivyo basi, mume wangu, mimi nakuomba tu uwe mvumilivu na tusahau mambo yote Kizibo aliyowahi kutufanyia huko nyuma. Tusamehe, tuishi naye hapa nyumbani tukimsaidia mpaka pale atakapokaa sawa. Yaani nakuomba tujitahidi sana, tumuoneshe upendo, tusimuoneshe chuki. Huenda labda faraja na upendo tutakavyomuonesha ndio vitamfanya awahi kupona na kuwa sawa. Na pia nilikuwa naomba kwamba tujitahidi kumsafisha ili awe msafi muda wote, na kama hapo mbeleni atapona, basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu na kisha tutamruhusu Kizibo akaendelee na maisha yake.
Sawa mke wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa, lakini pia Kizibo ni mdogo wangu, tusahau makosa yote ambayo ametufanyia, maana kwa sasa ameshakuwa mwehu. Unajua, unapomfanyia ubaya mtu ambaye hajitambui ni kama unafanya kazi bure, na kutokana na hali ya mdogo wangu hajitambui. Kwa hiyo nikisema labda nilipize mabaya aliyonifanyia ni kama nafanya kazi bure. Kwa cha msingi na cha sekondari sasa hivi ni kumsaidia tu. Kwa hiyo mimi nimekuelewa sana mke wangu.
Sawa. Samira. Samira.
Abe dada.
Abe dada.
Samira, kama nilivyokupa maelekezo, naomba uwe makini sana na wifi yangu. Sawa? Hakikisha kwamba udenda unapomtoka uwe tayari kumfuta mara kwa mara. Yaani hata nguo yake tu ikichafuka, hakikisha unambadilishia. By the way, mimi naenda kupumzika na kakako sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba unavyoenda kupumzika, hakikisha unamchukua Kizibo unaenda kulala naye, sawa?
Ndiyo dada, nimekuelewa. Nitajitahidi kumsafisha kila anapokuwa mchafu.
Wewe Joan,
Abe baba.
mwenzako ameshalala muda mrefu, ila wewe hutaki kusinzia. Nenda kalale sasa hivi.
Sa baba.
Wife, twende sasa ukapumzike, maana hujapumzika leo kutwa nzima. Umeshinda unazunguka hospitalini. Nilikuwa nakuonea huruma, lakini nikawa sina namna, tuko mazingira yale. Ukapumzike sasa.
Sawa. Hebu naomba unisaidie hapa kuinuka tu.
Yes! Sasa huu ndo muda wa kupata kile ninachokitaka kwenye hii nyumba. Nitawakomesha wote, kaka pamoja na huyo mke wake mdori. Alafu asichokijua eti wanaamini mimi ni mweu, yaani natoka ni udenda kama taila. Sasa ngoja niwaoneshe game huwa linachezwaje. Ni muda wa kuwafanyia vituko kwenye hii nyumba mpaka mdoli na kakaangu waachane, yaani waondoke wote waniachie hii nyumba, yaani mimi ndo niwe mwenye hii nyumba. Kizibo na akili.
Mungu wangu, ina maana Anti Kizibo sio mwehu? Na kwa nini anasema baba na mama mdogo Mdoli kwamba wataachana, alafu anataka amiliki hii nyumba? Hapa Na jambo. Ngoja.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,